Yaani mama, yaani hapa kaniahidi B-ONE atanunulia range. Jumba kama hili linakuwa la kwangu, mimi ndo nakuwa mother house. Tunasafiri. Hey, tunaenda Dubai. Yaani mama, sitaki kukusimulia vyote. Mama yangu, yani kama nakuona utakapokuwa.
Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Yaani mwanangu uko mkavu, macho yamekutoka, unaongea bila wasiwasi. Eti nyumba, sijui nde wewe hivi unacheza unafanya masiara tena nyumba. We mtoto, we ule mwanaume haumjui. Tena haumjui kabisa. Umemwona tu umempapatikia, haumjui. Mimi nitakuonyesha.
Mama, sio kwa B-ONE au wewe umjui B-ONE wewe? Mama unamchukulia kizizi eh? Subiri aje. Mimi nakwambia hivi, atanunulia sayari. Sijui nyinyi wengine mtaenda kapi mtajua wenyewe. Nasubiri.
Hivi we mtoto una akili? Una akili nakuuliza?
Ndio.
Huyo unamwita B-ONE mimi namjua, ninamfahamu na nimekwambia mwanangu, na kila siku nakwambia yaliyo mema, lakini hutaki kunisikia. Sasa leo ndo utajua kwamba huyo mwanaume wako sio mwanaume.
Mama sasa mimi
Hajira, sitaki makelele.
na huyo hapo nasikia kama anakuja, naenda kumfungulia.
Oh yeah. Ah. Ah, kuna hewa nzito. Ah, naona mnafika njio, right?
Amna baby, ni meza.
Oh, alafu naona beki tatu chibonge. Yeah.
Ndo mama yangu.
Oh, bi mkubwa. Ah. Atakuwa amenuna eh? Sisi kwa tukishakosea namna hii tunaenda kwa vitendo, right?
He. Baba wewe unadharau japokuwa zina faida.
Yeah.
Mimi beki tatu.
Maza, mimi ndio B-ONE. Na pesa mpaka naumwa. Nimeishi nchi zote duniani, nimemaliza. Mi bahati nzuri au mbaya sina wazazi. Nimezaliwa mbingu ya saba nikashusha UK. Kudondoka UK kuna mama mmoja anaitwa Malkia Elizabeth. Alinitaka niwe mwanae. No, no, no. Nikaambia no, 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 no. I don't like. Nikaona bora nije huku kwa hiwe wenzangu. Nimekutana hapa, shida yangu nikutana na mzee baba, bahati mbaya nimefika tukapishana. Mzee Magufuli, Mheshimiwa Magufuli. Tumepishana. Mimi nimekuja yeye, bahati mbaya. Lakini haina shida, mama yupo, tufanya kazi vizuri. Na bahati nzuri nimekuja kwa familia yenu. Mta enjoy mama.
Kwa hiyo baba, wewe umesema hauna wazazi kabisa.
Kabisa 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 kabisa. Tena mama, niseme kitu kimoja. Nataka niweke zawadi kwenye nyumba hii. Alafu hili banda la mbwa. Hili banda. Sijui kwa nini.
Baba, hii nyumba sio banda la mbwa.
Sawa, mimi kwetu kule ni banda hili. Nitadondosha lote mama. Nitaweka gorofa chini 50, juu 50. Alafu nitaweka bango taitwa Amazing Love.
Ha.
Ni zawadi. Huyu mtoto mzuri.
Kweli dunia ina mambo, ingia kwenye mitaa wazushi wamejaa sagaa sijui na majungu yamejaa ndo haya. Baba, labda nikuulize hivi swali moja. Baba, unajitamba sana, una hela sana. Baba, wewe unafanya kazi gani?
Kosa kubwa sana. Tajiri aulizwi maswali mengi mama. Aulizwi maswali magumu.
Kweli laana.
Tajiri kazi yake ni kupigiwa makofi tu. Hata akipumua pyu anapigiwa makofi, anasema baba ongeza.
Hii ni laana, haki ya Mungu laana.
Hata akiachia chui, baba ongeza. Labda mama, nizo swali moja kidogo. Huyu mwanao nikitazama wewe na yeye tofauti. Naona hapa, naona kala kutoka Uarabuni, visiwa vya Pemba, Zanzibar, lakini hapa naona kala kutoka kwenye msitu wa nyika. Yaani banda la mkaa, banda la lami.
Rangi ya msingi.
Mwanao kweli huyu au umenipiga kanyanga kidogo?
Ah, huyu sio mwanangu. Mimi na huyu naye nilimkota mbingu ya saba.
Unanipa raha nikitazama, ana kanyizi hapa, ana kanyizi hapa, kana nichanganya sana haka kanyizi
Oh. Kata kuchanganya vizuri bado hujachanganyikiwa. Kwa hiyo babangu umesema hauna wazazi.
kabisa.
Maanake hata Yesu mwenyewe alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini ana mama na baba pia.
Sijui hawa hewa nzito sana ndani humu.
Sawa.
Sweetheart, nataka uishi maisha mazuri. Ahadi zangu nyingi huwa ni za kweli.
Ingieni.
Nikisema nimesema.
Ingieni.
Sawa sawa. No problem. Yeah. Sweetheart, mimi ahadi zangu zinatimia. Sina longolongo kwenye ahadi zangu.
Baba wewe.
Na.
Baba, umecheka sana, umejitamba sana. Umesema una wazazi.
Kabisa kabisa.
Hebu niambie hawa ni wakina nani? Limekushuka tena, mimeno ile imekutoka. Sura imekushuka.
No. Yaani kwenye kumbukumbu zangu si tushakuzungumza na mke wangu zamani sana. Kanaambia hapa nyinyi mnaishi na waganga, nadhani ndio hawa sasa.
Ah!
Huyu kidogo amefanana ule mzee Mpili Mpiki.
Kweli dunia ina mambo, ingia kwenye mitaa.
Nyamaza. Sopa. Sopa mwanetu. Leo hii sisi tumekuwa waganga.
Hata nashangaa sisi tumemwaga lini mume wangu.
Lini tumekuagua wewe? Wewe una akili kweli wewe?
Mimi naona hata akili huyu.
Eh?
Mimi ni B-ONE.
Achana na upuuzi huo. Dada.
Abe.
Huyu sio jina lake hilo.
Ndio.
Huyu anaitwa Sopa Kisambukile.
Sambamba.
Hey, hapo vipi na baba? Baba, hebu tuendelee.
Umeelewa wewe mtoto?
Umenipa raha sana.
Heshima yako mbona imeshuka?
Wewe.
Alafu Sopa mwanangu, kumbuka. Kumbuka niliokota mimi begi la dhahabu. Nilikupa upeleke nyumbani. Wewe moja kwa moja kaondoka nalo.
Na mpaka leo hujaonekana, ndio tunakuona hapa sasa hivi.
Na simu zako ukipigwa hazipatikani.
Mimi mtoto hii jamani haielewi.
Sasa.
Wewe una akili kweli wewe?
Kidogo. Anasema kitu kimoja. Sweetheart.
Sweet hadi nini? Sweet hadi nimekushuka hapa. Umekuja kwa mapana. Sijui meza, sijui wa kufugia njiwa, sijui nyumba, sijui na nini. Wewe mtoto wewe.
Gonga like kwa baba na mama.
Gonga like baba na mama muone.
Unataka haya.
Jamani watoto wana. Wewe na unaenda? Unaenda wapi nakwambia?
Wazazi wako wakuda.